Hii momentum tukiweza kuenda nayo kwa mwaka mzima miezi 6, unaongelea habari ya pesa nyingi, unaongelea habari ya bilioni 3 kwa mwaka. Lakini mimi mawazo yangu yakawa sasa, Join the Chain ikipata pesa 10% tu ndio iende kwenye matumizi ya chama, 90% ama 80% ya hiyo pesa iendelee kurola, yaani watu watembee, kina Pambano watembee, Bawacha watembee, waendelee kufanya registration, watu waingizwe. Tukatengeneza mpaka fomu mbalimbali za kurejesha watu. Nikatoa maelekezo kwamba itengenezwe miamvuli iende pale Mlimani City, waajiriwe watu, sio lazima makada Chadema, waajiriwe watu ambao ni corporate ladies, corporate young men, wakae pale waelezee falsafa ya Chadema wakiwa registered. Mtu mmoja akisema nitatoa shilingi 1000, mwingine akasema nitatoa shilingi 10,000, huyu alisema shilingi 10,000 amekava watu 10. Kwa kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo kipindi hiyo database ya Chadema, nikawa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote, tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5, tukapata response ya 15% ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1000 moja, ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaoweka commitment ya 7% ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine. Sasa ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake infrastructure ya kwanza ya kujenga ni miundombinu itengenezwe, kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wowote wa kimataifa. Nakwambia. Wowote wa kimataifa. Sasa sijui alikuwa anafanya wapi kazi. Wowote. Hafanyi shughuli yoyote ya chama. Kelele tumepiga maandamano yaliyofanyika Marekani. Mimi nilikuwa ni one of the leader kuorganize. Sasa jamani, ifike mahali tutengeneze department ya foreign nzuri nje za nchi. Europe, wapi wapi. Mimi nilikuwa nafanya hivyo vitu. Huyu boy alikuwa yupo tu, sio anakula baga, sio anapiga picha kwenye barabara, yupo tu. Yupo tu. Maandamano tukataka tufanye maandamano London kuweka pressure ya mwenyekiti kuachiwa, tukafanikiwa kufanya maandamano wapi? Diaspora wakafanya maandamano Marekani. Hawa diaspora leo waliofanya maandamano ya mwenyekiti aachiwe wakamfuata Samia katika ubalozi wa Tanzania. Wakaenda United Nation, kwenye building ya United Nation. Hao watu leo wanaambiwa walishiriki pamoja na Lissu mkakati wa kumfanya nini? I mean, haya maneno ni ya kipuuzi. Na ndio maana ni muhimu huyu mtu akajifunza kutokwenda kwenye presi akiwa amekunywa pombe. Yanaumiza sana. Yaani unajua unapotoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote, alafu unasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani una wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Ndio maana Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba ili tuongee na turudishe nchi kwenye mstari, Mbowe kwanza atoke jela. Na Lissu hakurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka wapi? Jela. Mimi sikurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka jela. Sikurudi Tanzania mimi. Kwa sababu hofu, Mbowe alivyokamatwa kwa kesi ya ugaidi, hofu ilikuwa ni kubwa. Hofu ilikuwa ni kubwa. Hivi ukirudi Tanzania ukaunganishwa inakuwaje? Miaka 30 je, hivi ni kweli ama sio kweli? Ni kitu gani kinaendelea? Tukaanza pressure internationally. Organize demonstration. Ongea na watu Uingereza usiku na mchana. Huyu boya yupo tu. Alikuwa hajui hata kinachoendelea. Hajui hata, sijui kama hata anajua kuingia club house. Hajui.
Huko Twitter Space wakina Maria walikuwa wanafanya kazi kubwa. Kesi ya mwenyekiti ilikuwa ikiendeshwa, watu tukatengeneza mpaka kitendo cha kutranslate ile kesi kwa Kiingereza, ushahidi unavyoendelea. Wa diaspora wanaandika barua, tunawaambia andikeni barua, pelekeni kwa wabunge wenu, ma senators, tutengeneze international pressure mwenyekiti aachiwe. Huyu boya anakuja leo anasema eti kwamba kulikuwa kuna mpango wa kumpindua. Umpindua mwenyekiti. Sasa mwenyekiti tayari alikuwa ameshapinduliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, amewekwa jela. Sasa unampindua kwenda wapi? Na wakati mwenyekiti akiwa jela, Lissu alikuwa makamu mwenyekiti. Na katiba yetu inasema nini? Katiba yetu inasema hivi, kama mwenyekiti hayupo, anayekaimu ni nini? Sasa namna nzuri ya kumpindua mwenyekiti ilikuwa ni sisi kukaa kimya ili mwenyekiti afungwe. Si yuko jela? Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka majina yetu GoFundMe, picha ya Maria. Maria kama activist ametumika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukaraise karibu $16,000 kule. Wakina Pambalu wanajengewa fedha kwa ajili ya mikutano. Bawacha wanataka sijui fedha kwa ajili ya maandalizi ya maandamano kwenda kwenye jengo la ubalozi wa Marekani. I mean, wanakuwa supported kutoa pressure. Huyu boya yupo tu, hajui kinachoendelea. Sasa Lissu anaogopa kurudi Tanzania. I mean, kwa akili ya kawaida hata nyinyi waandishi wa habari wajinga kama hao wanapowaita msiende, na nyinyi mnajizalilisha, na wakishia mnajizalilisha. Mtu anakuambia hao tuli, na mimi nilikuwa kwenye huo mpango upi sasa? Upi? Mimi nakaaje? Yani upi yani? Huyu kijana ana bei. Huyu kijana, yani huyu kijana akienda jela kwa mfano, na ana bei huyu kijana. Ana bei. Ana bei. Wewe niambie uongo kama huo unasema mimi, hebu niambie courage ya kusema uongo mkubwa kama huo. Kwamba yani Lissu anampinduaje mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo? Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama, na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hawataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa CHADEMA, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote la movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela, ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia nani Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuniuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, unakuja lini Lema?
Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja, na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu, mama usijali, lakini utapigwa vitasa kabisa. Kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema, sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani, kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini. Familia yangu inajua naruka nini, na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Yaani wapi Kia? Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Nikamwambia rais, shikamoo, marhaba bwana, nini tena? Nikamwambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile kata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa anachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa CHADEMA kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea CHADEMA, kuitoa CHADEMA kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Amnaga mtu ati ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Amnaga cha mtu anatoa za kwake, uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja, za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu walioko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Ni kama mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision kwanza. Kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku, lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alivyochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kasel, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata roll the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement, kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, H anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa, mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, utarudisha nidhamu kwenye chama, utarudisha uadilifu kwenye chama. Ukirudisha nidhamu na uadilifu kwenye chama, unajenga culture ya chama. Ukijenga culture ya chama, unaweza ukaambukiza na watu wengine. Ukiambukiza culture, positive culture kwenye society, maana yake Una uwezo wa kuwa na taifa bora. Huwezi kutransform nchi kama una positive culture. You cannot. Na vyama vya siasa vina play role kubwa. Vina play role kubwa sana. Culture Republican ni business. Nilisema juzi, uliona Obama nani Trump alivyoshinda, umeona stock zimepanda, crypto zimepanda. Ukienda kwenye forex ukuta dola inanyanyuka, pound inanyanyuka. Australian hiyo, kwa sababu culture Republican ni biashara. Hii tutairudisha. Sasa Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambapo walikuwa wanasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na namba za chama. Huyu mtu anasema uongo, hakijua hata international transactions zinavyomove. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni? Hiyo ni fraud, ni money laundering. Ndio maana nasema huyu, unajua huyu alikuwa anafanya, huyu ana akili gani huyu? Yaani kwamba unapokeaje fedha? Akaunti yenyewe mliziona, mlimuona mwenyekiti, mlimpiga picha yenyewe mwenyekiti akiwa Kariakoo. Mliwapiga wanatembea na mabakuli. Ile haikuwa kampeni ya kutembea na mabakuli, ilikuwa ni digital campaign. Tengeneza database, convince watu, weka watu 100,000, weka watu 10,000 watakaotoa 100,000 moja. Watu 100,000 5,000 5,000. Alafu tengeneza system ya kuwakumbusha, wapelekee taarifa za chama kila mwezi. Yule anayekomiti mara kwa mara mpe kwa mfano access ya kuwa na uzuri hata vikao vikuu vya chama. Tengeneza momentum ya crowds kuanza kuchangia. Usipotengeneza momentum ya crowds kuchangia chama cha siasa, hicho chama cha siasa kitakufa. Nilisema katika mkutano uliopita na waandishi wa habari, nilisema hivi, mimi ni tajiri bilionea, nimeona hapa kuna nickel, nimeona hapa kuna uranium, nimeona hapa kuna diamond, nimeona kuna reserve mbalimbali. Alafu naona nyewe CHADEMA mnakaribia kuchukua nchi. Naja kama nyie mnategemea fund ya mtu mmoja mmoja ku run party, mimi nitawafuata. Labda sikiza, mimi nawapa dola milioni 100. Mnahitaji budget ya shilingi ngapi? Lakini naomba mkiingia badilisheni sheria za madini, nishati na madini. Ukiwa na chama ambacho fedha yake haitokani na wanachama, kateli wanaweza wakatengeneza chama manifesto. Yaani makateli wanaweza wakatengeneza chama hicho ilani na manifesto. Kwa ili kuepuka chama kutengenezewa ilani na makateli, ili chama kiwe na uhuru huru, maana yake lazima chama kiwe na vyanzo vyake vya kuraise nini fund. Na ni hivi duniani kote, hata kwa mabilioni, nchi za mabilionea. Ukienda vita ya Republican na Democrat, wananchi wanachanga. Wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangia na wananchi wadogo wadogo, na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa hiyo ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hata ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo na nilisema ni mpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyu, tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet, huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki. Wanasema jina jema linapita dhahabu na fedha. Jina jema linapita dhahabu na fedha. Na Twitter ya Mheshimiwa Mnyika imemaliza kabisa. Lakini nasema hapana, kuna maisha ya watoto wetu baada ya maisha yetu sisi. Siku moja mtoto wako ataingia kwenye siasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Mtoto wako mpinzani wako atamwambia, hii familia huwa haiaminiki. Baba yao alikimbilia Canada akatengeneza dini iende Jezecheni, akawa anachukua hela za wanyonge anakula nao. Hii familia haiaminiki. Mtoto wako atatafuta utetezi, atakosa utetezi. Kwa kuna saa tunajibu si kwa sababu hatuoni hasara ya kuja kwenye public na media kwa ajili ya taasisi. Kuna saa tunajibu kwa sababu ya kuweka record clean for the sake of our children and our grandchildren. Mimi nilivyoshikwa Kajiado, Bisli na polisi, mtoto wangu wa kike alimuuliza babake, is that a criminal? Aliuliza hilo swali mara tatu.
Alipoulizwa swali mara tatu, mke wangu naye akasema, Goldbess, mlikuwa mnataka kufanya kitu kikubwa hivyo, hata mimi sijui mume wangu. Sababu na mimi nilivyoshikwa niliambiwa huyu anatoroka, alikuwa anataka kupindua nchi. Huyu boya naye anakuja anasema nilikuwa nataka kumpindua Mbowe. I mean, it is crazy man. Sijui kama mnaelewa. Kwa baada ya miaka 20 mtoto anakuja, sio tu kwenye siasa, anaenda kuomba hata kazi. Anasema mimi mtu nani? No, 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 hii familia kuna elements za criminality hii. Kwa najua athari ya kuweka pressure sasa hivi. Hata mheshimiwa usijibu. Usijibu sasa hivi bana pressure, watu wana pressure, tulinde taasisi. Huwezi kulinda taasisi kwa kuumiza wanachama wake. Unawajengea heshima wanachama wake. I mean, huwezi kulinda cheti cha usajili kwa kuumiza wanaokisimamia cheti. Huwezi kulinda cheti cha usajili. Mheshimiwa, mitandaoni. Nchi hii ina tabia moja sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima, alafu ujasiri unaonekana ni fujo. Ina ujinga mkubwa sana nchi sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima na ujasiri unaonekana. Yani Lissu anayekemea serikali mropokaji. Mwingine ambaye kemea serikali ana hekima. Kuna shida. Yaani kuna mtu anauawa, kuna mtoto anauawa, kuna maiti zinaporwa, watu hawaonekani, kuna mwenzao anakufa, alafu anayepiga kelele Samia awajibike mropokaji. Anayesema no, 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 no. Ah, mambo tuwape muda, ana hekima. Lazima definition ya hekima itafutiwe jibu nchi hii. Lazima definition ya hekima. Kwa nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, nchi za Afrika zilivyo na utamaduni mbaya wa uonevu, bado Mungu anaisaidia nchi kwamba kuna watu wanaona shida, watu wanauawa, wanaropoka. Kwa nchi nyingine ambazo watu wamechoka, hawa watu wangekuwa porini. Hawa watu wangekuwa porini. Nilimwambia Mtungi hivi, jitahidi vyama vya siasa visife. Ukiua demokrasia unaua peace alternative. Leo watu wakichoka CCM wanakuja CHADEMA. Wakichoka CHADEMA wanakwenda CCM. Ukiondoa hii gap, manake hao watu wakichoka wataanza revenge, wataenda porini. Waasi wanatengenezwa katika nchi ambazo demokrasia sio fundamental, uasi huo unazaliwa. Kwa ili uondoe uasi katika nchi, imarisha demokrasia. Ukiimarisha demokrasia, vita itakuwa ya maneno. Sasa hawa hata vita ya maneno haitaki, na anayefanya vita ya maneno mropokaji. Mropokaji, kwamba mtoto wako mropokaji. Na watu wote wanaosema, wanaopiga kelele kwa ajili ya haki ni waropokaji. Maombi yangu kwa Mungu, maombi yangu kwa Mungu, wapate uchungu kama uliopata wazazi wa Soka, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Ben Saanane, wapate uchungu kwa waliopata wazazi wa Mawazo. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja vile vile na Abokile hapa. Yeye ni mchumi lakini alikuwa mjumbe wa kamati kuu. Atakuja kueleza technically namna gani masuala ya account yanafanyika. Lakini kabla hajaja, kwa sababu akija hapa mimi nitarudi tena. Hapa leo tupo sana. Hapa tu wananyoa alikaa sana, tupo sana. Na wakiita tena press tunaita tena. Wakiita usiku tunaita usiku. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Tutakaa sawa sawa tu. Ndugu zangu, leo nimemsikia mwenyekiti wetu. Niseme hili. Nilisema last time kwamba mimi namheshimu mwenyekiti, is my brother. Na nikataka jambo hili walichukue kama art of democracy. Art of democracy. Kabisa, kama art of democracy. Sasa nimemsikia kwenye, nimemwangalia kwenye nafikiri ni Azam ama ni Azam, sio? Alikuwa anaongea, sio? Mwenyekiti wetu anasema, karibu mwenyekiti wetu. Mwenyekiti wetu anasema kwamba kwanza kuna kitu anataka kitoke kwenye fikra yake. Kitoke kwenye fikra yake. Namuomba akitoe mwenyewe haraka sana. Kwanza akatae mara moja haraka iwezekanavyo kuitwa yeye ni Alfa na Omega. Akatae haraka iwezekanavyo. Mwenyekiti si hawezi kuwa Alfa na Omega, yeye sio Mwenyezi Mungu. Sio Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo nimeona inamfanya kuna saa akiongea unamuona anaongea kama Alfa na Omega. Mmemsikia leo anasema yeye ametujenga sisi, Hilo neno limerudiwa kila mara. Kila mara. Tumejengana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumejengana Mheshimiwa Mwenyekiti, kaka yangu, tumejengana. Mimi wakati natafutwa na Mbowe kuingia CHADEMA, aliyetengeneza hiyo contact ni Makongoro Nyerere. Makongoro Nyerere aligombania ubunge 2005 kura ya maoni na CCM. Akashindwa na mtu anaitwa Felix Mrema. Mimi nikagombania ubunge kwa TLP nikiwa mdogo, 28 years old. Nikapiga kazi pale. Nikapata kura 42,150 dhidi ya kura 42,000 44 ya CHADEMA. Na nilikuwa sina mawakala 50% ya jimbo. Nikapata kura 42,000, CCM kura 44,000. CHADEMA walipata kura 800. Naomba nirudie. CHADEMA kwenye uchaguzi huo walipata kura 800. Mimi nilipata kura 42,000 nikiwa TLP. CCM ikapata kura 44,000. Mrema akatangazwa kuwa mbunge. Sasa nani amejenga CHADEMA? Ni mimi niliyekuja na kura 42,000 ama ni yeye aliyenipa kura 800? Sikutaka kusema hili, lakini amini kazi ya siasa ni teamwork. Mwenyekiti hawezi kusema, amini hawezi kusema, yani haiwezekani kila mtu kwenye chama hichi kamleta yeye kamjenga yeye, kamleta yeye kamjenga yeye. Lissu alikuwa mwanasheria maarufu, Msigwa alikuwa second kwenye uchaguzi wa Iringa baada ya CCM. CHADEMA ilikuwa third labda. Mwenyekiti alichojaliwa kufanya ambacho anafanya mataifa mengi makubwa duniani, alihunt brain, alihunt watu potential kisiasa. Na hata aliniapproach mara ya kwanza sikumkubalia. Nikaendelea kuwa TLP, kuwa TLP. Baadaye nikaamua kuingia CHADEMA mimi. Kuingia CHADEMA. Nikaanza kujenga chama pale. Kujenga chama ni historia ndefu, naweza kaandika kitabu nilijengaje chama. Nikaingia CHADEMA. 2010 nikashinda ubunge. Nikashinda ubunge. Na nilishindaje ubunge? CCM walikuja na utamaduni wa wanachama kupigia kura wagombea. Mimi nikajua Felix bado alikuwa ni threat. Nikageuza wale matawi ya CHADEMA kuwa ya CCM. Yakampigia Batilda kura ili Batilda amshinde Felix. Alipokuja Batilda nikajua game imeshaisha hii. Nikawa mbunge pale. Tukapata madiwani almost 49% wa CHADEMA. Baada ya mimi kuingia CHADEMA kutoka kura 800. Hata nachosema ni nini? Siji hapa kutafuta ego. Nachosema ni kwamba siasa tunajengana. Kuna yeye ana weakness zake, tuna stress, sisi tuna weakness zetu. That's politics is, I mean, siasa ni teamwork. Haiwezekani mwenyekiti kwamba kila mtu anayempinga ana adabu kwa sababu alimjenga. Ameenda mbele zaidi, anasema sisi tumeanza kuwa na kiburi naye na hasira naye kwa sababu ya kukosa ubunge na kipato toka sasa. Kwa hiyo tumekuwa tukutane mara kwa mara. Ndugu zangu, hapa wote tulikimbia nchi. Wote nchi tulikimbia nchi. Wote wanaume mnajua karibu tuvae madera hapa kwa sababu ya yule jamaa alivyokuwepo hapo. Wote tulikimbia nchi. Mwenyekiti alikimbilia Dubai. Wenje tukaenda naye kana na Lazaro Nyalandu. Na kuna narrative inajengwa hapa. Kuna narrative inasema, inasemwaga hivi, nasikia wanasema huko. Hao walivyokimbia mwenyekiti alibaki. Mwenyekiti alikimbia. Mimi mwenyekiti amenikuta Nairobi. Mimi naondoka nimeagana na mwenyekiti Nairobi. Picha ya mwisho mimi nimepiga na mwenyekiti Nairobi. Na tulikuwa tunakaa neighbor apartments. Na baadhi ya familia yake ikaenda Nairobi. Ikaenda Nairobi. Mwenyekiti akawa Nairobi, Dubai. Kwa hapa tumerudi wote baada ya Magufuli kufariki. Lakini inaonekanaga hapa yeye alikuwepo, alafu sisi wengine wote tulikimbia. Hii narrative sio kweli, tulikimbia wote. Na ndugu zangu, kukimbia risasi sio uoga, ni hekima ya kimungu. Ni hekima kukimbia, tulikimbia wote. Sasa kuna narrative inajengwa. Na hii narrative ni kwa sababu watu wake wanamuona ni alpha na omega. Sasa ni mbaya sana kwamba mwenyekiti anasema hawa watu tumeshindwa nani vizuri baada ya kukosa tumekuwa hatukutani, sijui hakuna mishahara ya pesa hivi na hivi, kwa hiyo ugumu wa maisha umesababisha. Ndugu zangu, sikilizeni jamani. Sikilizeni. Sikilizeni. Ubunge una utajiri gani? Ubunge una utajiri gani?
Entrepreneur, mjasiriamali wa vitumbua aliye na focus ana better future kuliko mbunge mwenye mshahara ambao uko permanent na ubadiliki. Huu ni utumishi. Kazi ya ubunge ni utumishi. Tulikuwa tunalipwa lese milioni 9. Maanake kwa mwaka ni milioni 108, dola 40,000. Kabisa kabisa ni mtu serious, wewe ni investor, ni mfanyabiashara, unawaza biashara. Unaweza kusema dola 40,000 ni hela kwa mwaka. Actually iko below, yani mtu anayepokea dola 40,000 katika nchi zilizoendelea ni maskini. Wala yuko kwenye middle class income. Alafu hapa katikati tulipokimbia hatukuwahi kukutana, tumekuja kukutana juzi. Tulipokutana juzi kila mtu amekuwa na mambo yake na maisha yake. Lakini ukifikiri kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu ya hela, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ina hela. Ubunge is too cheap kama naangalia pesa. It's a peanut. Peanut kabisa. Peanut. Kuna watu tulikuwa tunafanya nao biashara. Tunafanya nao biashara, tukawaacha tukaingia kwenye siasa, kwenye harakati sisi. Leo ndio watu tunakwenda kuomba michango ya kuendesha harakati. Wamefanya vizuri katika maisha ya biashara. Wameenda mbali. Kuna watu tuliwapa mitaji. Mimi na miaka 28 na miliki ice mbili na main supermarket na Volkswagen na kwangu. Yani mimi hii kazi ni utumishi. Nataka mwenyekiti ajue kazi ni utumishi. Na kama wanachadema mnaitafuta hii kazi kama ajira na mnaona hii kazi ni kazi ya mafanikio sana, wanachadema, na kuhakikisheni kwamba tuna poverty mentality. Mshahara wa ubunge sio mshahara wa mafanikio. Mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Kama unatafuta pesa, ubunge sio kazi yenye pesa, labda kama unataka kwenda kuiba. Pesa ziko kwenye biashara, kwa wajasiriamali. Kwa mimi nimwambie mwenyekiti kwamba tumerudi miaka miwili iliyopita. Kwa hata hatukukaa sana, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu tu, baada ya kampeni tu, baada ya wiki moja mimi nikakimbia nchi wiki mbili. Yeye akakimbia, Wenje akakimbia. Kwa actually hatujawahi tena kuja kubondi. Tumekuja ndio tukaanza kuinua chama. Hatukuja kubondi. Hatujawahi kubondi tena. Kwa hicho alichokuwa nakisema Azam so really, sio kweli, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Sio sahihi. Na mimi niseme tu mheshimiwa mwenyekiti, nimwambie hili kwamba sisi ni teamwork. Sisi ni teamwork. Maandamano makubwa ya chama hichi nchi hii yalianzia Arusha. I organize that. We are teamwork. Aliye na nyundo ampe mwenzake jembe, aliye na jembe ampe mwenzake koleo. Na ukiishi katika spirit ya teamwork, hutabeba utukufu, hutabeba glorification. Hatufanyi siasa, mimi sifanyi kazi hii ili nitukuzwe. No, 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 no. Ndio maana nasema hivi, siwezi kuja kusema hapa nimepitia mateso kwa ajili yenu, nimekwenda jela kwa ajili yenu. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Mimi nikifanya kazi ya utumishi hii ya uinjilisti ya kutupigania watu, sitakiwi kuona mateso kama thawabu ambayo nyie mtakiwa mnilipe. Natakiwa nione mateso kama thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba nafanya kazi ya maana, hata kama nyie hamuelewi, hata kama nyie hamtambui, lakini kazi hiyo inanipa. Na mimi ni Mkristo, neno la Mungu linasema nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba nini. Kwa kuna watu wengine tunafanya kazi hii kwa sababu mtoto wetu asije kuomba chakula. Kwa hii kazi hatuifanyi. Yani hivi kweli nilisema unavizia, unakaa miaka mitano unagombana na serikali, unagombana na IGP, unagombana na DCI, rafiki zako wanatekwa, wanauawa, watu wanapigwa, unapeleka watu barabarani, people twendeni, wakipiga moja maiti kanyaga maiti twende mbele, watu wanakufa, ili nije niwe mbunge. Yaani nachukua riski kubwa hivyo kwa sababu tu ya kuwa mbunge. Yaani kwa nini kama issue ni ubunge, kwa nini kesho kuna mkutano mkuu wa chama, kwa nini kesho nisikae na CCM? Sikiliza, mimi nataka hela, mkinihakikishia this amount of money, mimi hapa nakuwa nitawasaidia kazi yenu. Kwa nini sifanye hivyo? If issue is money. Issue is not money. Issue ni kwamba tatizo hili lina shida.
Tunataka tu transform mindset za watu. Watu wafikiri wawe na empathy na sympathy. Mtu ampende jirani yake, akisikia jirani yake ameumizwa aache kila kitu afanye. Actually tunataka tufanye hiyo kazi. Hiyo kazi payment yake haina price tag. Na wanachadema wakijua hilo hawataanza kuvizia ubunge viti maalum. Na ukitaka ujenge chama imara lazima uwe na viongozi ambao wanatazama bunge sio kama ajira, wanatazama bunge kama platform ya kupigania haki na kubadilisha taifa. Mimi ningetaka kuwa mbunge leo, ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge. Nilipewa ofa. Nilipewa ofa na Kipilimba, nilipewa ofa na Bashiru. Wakina Kitwanga walifanya hiyo kazi. Wanikutanishe na mzee. Tuongee, mzee anataka niwe, Bashiru akanihakikishia. Hapa tukufanyiwe kura za maoni. Nilimwambia I'm not stock on the shelf, I'm not Blue Band. I don't have a price tag. Wakati nakimbia nchini nilikuwa na deni kubwa. Nikiwa Nairobi, Speaker Ndugai alifanya mission ya kuleta nchi hii. Akaongea na baadhi ya ndugu zangu, mwambie mzee hana shida na yeye, ana shida na wakina Mbowe. Aje hapa atampa kazi. Nikapewa na ahadi. Mimi sikuondoka na kiinua mgongo. Nilifukuzwa bunge, ukichukua muda ambao nimefukuzwa bunge ni miaka 2. Nilikuwa na madeni. Nimeshaandikiwa barua na CRDB, wanataka kukamata property zangu. Sio easy, sio easy, don't take it easy bro. Sio easy, ni pressure. Pressure is not easy. Nilikataa kwenda kwa CCM. Lakini unataka kujua Mungu ni mwema na anaweza. Sina deni. Ndugai sio speaker. Bashiru sio katibu mkuu. Kipilimba sio DJS. Alafu Magufuli naye amefariki. Alafu mimi niko hapa. Na deni sina. Na deni sina. Na deni sina. Nataka niseme hivi. Sipati hela kwa sababu siwezi kushindwa kupata hela yote ninayotaka. Focus, determination, faith and courage. Full stop. Any money I want to get in this world, I'll get. Faith, determination, courage. Naweza nikaanza mimi kuuza chips barabarani ikiwa mtoto wangu tu atapata chakula mezani, and I will never feel shy. I'm a hustler. I'm a hustler bro. I can do anything. Kwa mimi siwezi, yani siko hapa tu, sio siko hapa mimi kuvizia ubunge. Ndio maana nilisema ukishinda mwenyekiti mimi sigombani ubunge. Sigombani ubunge. Sigombani ubunge nikishinda. Kasikia yeye anasema amekimbia huko. Brother, tena mwambieni anyamaze kwa sababu nimeongea na Lau Masha, anaweza akafanya press hivi karibuni. Tunataka Lau afanye press hapa. Kuna kitu Lau anataka kuongea, atafanya press siku mbili kabla. Mtaona nchi itakavyochangamka hii. Yeah? Eh? Sifanyi wala sijuagi kama nafanya siasa kwa ajili ya kuwa popular. Mtasema hawa nimewafanya kuwa mashuhuri. Brother, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Yaani mtu ambaye anasema wewe rais usipojirekebisha Mungu amesema utakufa. Huyo mtu umemtuma aseme maneno? Mtu anakwenda jela kwa sababu ya kupigania kozi. Mimi napataje nani unamfanyaje mtu anakuwa mashuhuri? Hivi mimi nataka kujua hiyo formula. Nataka nimfanye mmoja wenu kuwa mashuhuri hapa. Nafanyaje? Unafanyaje kumfanya mtu kuwa mashuhuri? Huwezi kumfanya mtu kuwa mashuhuri. Na ndugu zangu, tukianza kufikiria umashuhuri ndio issue ambayo inatufanya tutoke kwenye siasa, tumeisha. I don't know, I don't want anybody kunijua mimi jina langu. Sitaki mtu yote, nataka dhamira yangu ijue nafanya jambo jema. Full stop. Yaani unamfanyaje Msigwa kuwa mashuhuri? Msigwa ametoka jela kwa mfano. Ametoka jela, anafika mlangoni, anakutana Polepole na watu wa usalama wa taifa. Rais anakuita Ikulu. Msigwa anakataa. Anamkatalia ndugu yake. Unamfanyaje Msigwa kuwa ile issue unampa Msigwa heshima? Watu wanajulikana kwa sababu ya heshima na wengine wanajulikana kwa sababu ya ujinga. Ujinga. Arakeli na Pididi leo anasoma nchi nzima, dunia nzima. Ujinga. Alikuwa anafanya mambo ajabu ajabu na wenzake, ujinga. Sasa unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri? Huyu Lissu nimemfanya kuwa mashuhuri. Yaani mimi najiuliza, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Kwa nini usiwafanye watoto wako ama kazini wako wengine? Yaani kama na umashuhuri si hela. Jamani, umashuhuri ni contact, sio?
Ukiwa na mashuhuri wa kisiasa si contact. Ukienda ofisi ya ardhi upangi foleni. Kwa nini wafanye ndugu, kwa nini ufanye kazi wako? Hakuna issue kumfanya mtu mashuhuri. Hii ni teamwork. Tumekubaliana tuna objective ya kupigania nchi bora na salama, tunafanya kama timu. Ukianguka na kuinua. Nikianguka unaniinua. Nikisikia kiu unanipa maji. Nikiuma hata inasikia kwamba wasema huyu Lissu hana shukrani. Kafanya nini Lissu? Hana shukrani. Lissu hana shukrani. Mwenyekiti alimpeleka mpaka Nairobi kumuuguza. Amini hata kukumbuka tu kwamba hilo ni jambo unatakiwa upewe fadhila, Mungu anachukia. Hivi kwa mfano, sasa hivi mimi huyu akaanguka hapa, tuko hapa wote hapa. Tutafanya bidii ya kumpeleka. Yaani Lissu ni makamu mwenyekiti. Mwenyekiti Mbowe ni nani? Ni mwenyekiti wa chama. Mbunge wake anapigwa risasi akiwa bungeni. Anapigwa risasi akiwa bungeni. Nani aliyetakiwa kuwa wa kwanza kuchukua jukumu la kumsaidia mbunge wake aliyepigwa risasi? Unajua issue inakuwa kubwa na inataka kuonekana ni tishio kwa sababu alichukuliwa na ndege. Unajua huko Afrika ndege ni issue ndege. Amebebwa na ndege. Lakini ingekuwa ni ambulance tu ama toyo, wala hii isingekuwa habari kwamba mwenyekiti akachukua toyo akampakia akakimbia naye. Ingekuwa sio habari. Lakini unakumbukaje? Yani inakuwa, yani watu wako wanalifanyaje hilo jambo kama ni jambo ambalo linatakiwa watu wengine wote, kwa sababu kile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kawaida cha kiungwana, kwamba wewe, mimi ni koligi wako, napigwa risasi huko mbele, huko mjini, wewe ndio baba wote, tunafanya mission, tunatafuta ndege, tunakupeleka hospitali, unafika hospitali, unashughulikia matibabu yangu. Ukitafuta shukrani katika jambo hilo, unakosa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje? Sasa haya, Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Ni kilema leo Lissu. Mguu mmoja ukunji. Mawazo amekufa. Ben Saanane amekufa. Kuna watoto hawajafika basi ya miaka 40 wamekufa. Wamekufa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano ya CHADEMA, amekufa. Amekufa. Wazazi wake hata tuwajui tena. Watu wengi tumezika. Watu wengi. Kwa mimi ninachosema ni kwamba kuna watu wanaongea maneno ya Alfa na Omega yanafanya unaona kabisa kuna lugha nyingine unaona hii lugha sio sawa sawa. Nitamshauri kaka asikubali kuitwa Alfa na Omega. Kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri. Huyu hawa watu nimewasaidia, nimempeleka huyu hospitali. Brother, utakiwa hata kujua. Kuna watu wengine tumewasaidia sio hatuwakumbuki majina yao. Hatuwakumbuki majina yao kwa sababu kuwakumbuka majina yao tunaona kama tunataka kuchukua utukufu. Ndugu zangu, nilitaka niweke hili kwa sababu nimeona Azam na nimeona hicho clip kinatengemaa, na niseme tu kwamba hili ni tendo langu la kidemokrasia kwamba Lissu namuunga mkono na wajumbe mnaokuja. Pata taarifa wengine mmeanza kusafiri jana usiku, mmesafirishwa. Mchezo ni ule ule, wawalete, wawaweke, wawalishe, fanyeni kama BAVICHA. Hapo kile karibu kwa ufafanuzi kidogo.
Asante Kamanda Lema, makamu mwenyekiti, sorry, mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Kaskazini na maarufu kama kaka yetu Nabii ambaye sasa ni mwenyekiti wa tawi. Naona wanajiita mwenyekiti wa tawi. Mimi bado sijapata cheo chochote baada ya kujiuzuru. Sasa nitafuata nyayo zako. Asante na ndugu waandishi wa habari, makamanda peoples. Ya, nadhani tupo makamanda wa kutosha. Asanteni sana ndugu zangu. Kwa majina naitwa Ambokile Michael Mwaitenda na mpaka tarehe 21 nadhani Disemba ya nilikuwa ni mjumbe wa kamati kuu taifa Chadema, ambapo kwa hiari yangu tu niliamua kujiuzuru.
hiyo nafasi kwa sababu baadhi niliziandika na zingine kuziandika, lakini mojawapo kubwa ni mambo kama haya ambayo tunayashuhudia, ambayo yamekuwa yakifafanuliwa jinsi tunavyokwenda mbele, tunaona hizo changamoto. Na mimi kitaaluma ni mtaalamu wa mambo ya fedha, mahesabu pamoja na ushauri wa kodi. Lakini ndani ya CHADEMA nilikuwa na kazi au jukumu kubwa la kuwa mshauri wa mambo ya fedha, uchumi na bajeti. Na kwa maana hiyo haya mambo ambayo yanazungumziwa hapa leo, including hili la Join the Chain, ilikuwa ni mojawapo ya majukumu ya kwangu kuiangalia kwamba yanaenda vizuri kulingana na miongozo tulionayo ndani ya chama. Sasa ndugu zangu, chama cha siasa, na napenda labda nianze pia kwa kumnukuu mwenyekiti wetu wa taifa Mbowe, huwa anasemaga hivi: chama cha siasa ni mkusanyiko wa watu wengi, ni kama kokoro, kwa maana kwamba huko ndani kuna maprofesa, kuna waganga wa kienyeji, kuna mpaka wachawi, kuna takataka zote ziko ndani ya chama cha siasa. Sasa unapokuwa kiongozi, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unapata ushauri kutoka kwa nani kwenye jambo lipi, ili uweze kuwa nini, kuongoza sawa sawa. Ni hatari sana ukawa unaumwa unataka ushauri kutoka kwa mtaalamu wa labda wa manunuzi badala ya mtaalamu wa udaktari. Na vivyo hivyo ndio ambao tunaliona hapa kwamba alichokifanya Mheshimiwa Wenje, ambaye anataka kuwa mshauri wa karibu wa mwenyekiti, kuwa na mambo ya uongo kwenye mambo ya msingi kama ya fedha ndani ya chama ni jambo la hatari sana sana sana, na kwa taasisi kubwa kama hii CHADEMA ambayo ipo nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, kuwa na viongozi wa ngazi ya juu ambao kwenye kamati kuu kwa zaidi ya miaka 15, lakini wanakuja mbele ya umma na kuongea au kutoa taarifa zisizo za kweli. Naogopa kutumia neno la uongo kwa sababu labda Wenje ni rafiki yangu, ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, lakini ngoja tu niseme kwamba ametoa taarifa ambazo sio za kweli badala ya kumuita ni muongo. Sasa kwa nini nasema hivyo ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu CHADEMA kwenye mambo ya fedha inaongozwa na misingi miwili au inaongozwa na sheria mbili kubwa niseme. Kwanza tujue kwamba CHADEMA ni taasisi ya umma, wote tunakubaliana, sio? Inachukua ruzuku lakini pia michango ya wanachama, na kwa maana hiyo inalazimika kuwa accountable au kuwa na uwajibikaji kwa jamii au kwa umma. Na katika hilo tumejiwekea misingi ndani ya katiba hii ya CHADEMA pamoja na kanuni za fedha ambazo zinalinda rasilimali fedha pamoja na rasilimali zingine ndani ya chama. Lakini pia kwa sababu tuna wadau nje kama tunavyochukua ruzuku na michango ya watu wengine, unakuta huko nje tunalindwa au tunalazimika kufuata sheria tatu. Kuna IPSAS ambayo tunasema ni International Public Sector Accounting Standards, yani ni kanuni au miongozo ya kuandaa fedha za matumizi kwa taasisi za umma. Lakini pia tunalazimika kufuata sheria ya fedha ya serikali au ya umma inaitwa Public Finance Act, kwa sababu tunachukua ruzuku. Na mwisho pia tunalazimika kufuata the Political Party Financial Regulation. Sisi tuko chini ya msajili, ametoa nini miongozo ya kanuni za matumizi ya nini na upokeaji, yani unapataje fedha na unatumiaje fedha ndani ya chama. Sasa kauli ya Wenje kusema kwamba chama kilianzisha Join the Chain kwa lengo la kwenda kumpindua mwenyekiti inapingana kabisa na hizi sheria tano nilizosema, mbili za ndani ya chama ambazo nitazisema hapa, nikianza na katiba. Ukisoma hii katiba yetu hapa ukurasa wa 122 kuhusiana na mambo ya fedha inasema hivi: michango yoyote ya hiari kutoka kwa wanachama itapangwa na kuidhinishwa na kamati za utendaji za kila ngazi kwa mahitaji ya kila ngazi na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Narudia tena, na katibu mkuu kwa shughuli za kitaifa. Kwa maana anaposema kwamba Mheshimiwa Lema alitakiwa ndio alizungumzie swala la Join the Chain, Kwanza ni kuandamine ofisi ya katibu mkuu na ameitwa nini? Ufafanuzi, kama ambavyo sitarudia maneno ambayo amesema Mheshimiwa Lema hapa, kwa sababu hili swala la michango kutoka ya hiari kutoka kwa wanachama na wadau wengine, hii ambayo ni ya kitaifa iko chini ya ofisi yake, na kwa sababu katibu mkuu ndio accounting officer wa taasisi, yeye ndo anawajibika kutolea maelezo vyanzo vyote vya fedha vya chama pamoja, kwa sababu viko chini ya nini? Viko chini ya ofisi yake. Lakini hatuishii hapo tu. Kwenye kanuni zetu za fedha ndani ya CHADEMA zinasema hivi, nitawasomea. Tuna kanuni ambao ni mwongozo ndani ya fedha. Unasema hivi, CHADEMA will provide accurate auditable record of financial transaction and will keep the correct books of accounts, financial records, and ensure all the party accounts are in conformity with A, the public sector accounting standards, ambayo nimesema zile IPSAS, 2, Public Finance Act and its regulation, 3, political parties financial regulation, and 3, fourth, so number 4, CHADEMA financial regulations. Sasa hii imeandikwa kwa Kiingereza, najua sidhani kama kuna haja ya kuifafanua kwa Kiswahili, na naamini kwamba watu wanaelewa kwamba itafuata CHADEMA itahakikisha kwamba inafuata kanuni za kimataifa. Hii ni kanuni za kwetu za fedha ndani ya CHADEMA. Pia itafuata sheria ya fedha ya umma, itafuata kanuni za msajili wa vyama vya siasa, na pia mwisho itafuata kanuni za ndani za chama ambazo zimewekwa kuhusiana na mambo ya nini ya fedha. Na inasema hivi, no funds or accounts may be established or maintained for purposes not fully and accurately described within the books and records of CHADEMA. Kwa Kiswahili, kanuni zetu za ndani ya chama, mwongozo wetu wa fedha ndani ya chama unasema kwamba hakuna fedha zozote au akaunti ambazo zitaanzishwa na mtu yoyote ambazo hazitafuata misingi na kanuni za fedha za nini za chama. Kwa hiyo unaposema kwamba join the chain, akaulizwe mtu, ina maana kwamba either uelewa wako ni mdogo kuhusiana na jambo hili la mambo ya fedha ndani ya chama, au umeamua kwa maksudi kabisa kuweza kuundermine au kukizalilisha chama. Na katika hili mimi nimtake katibu mkuu asiishie tu pale aliposema jana, alipotweet kwamba ametoa ufafanuzi, na mimi naomba niungane na Mheshimiwa Lema katika hili kwamba amtake Mheshimiwa Wenje, kwa sababu ni mwanachama wetu, awajibike kwa hili, aende akalifafanue ni vipi mtu binafsi kama Mheshimiwa Lema peke yake aweze kuwa na maamuzi juu ya mambo ya fedha ndani ya chama ambayo yanasimamiwa na ofisi ya nani? Ya katibu mkuu. Kwa hiyo hili ni la msingi sana, kwa sababu tunataka kujenga chama ambacho kila mtu atakiamini. Leo hii ukisema kwamba hiyo ilikuwa ni Join the Chain peke yake, kesho tutaanzisha labda program nyingine, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Lema, tunataka hiki chama tukipeleke kwa wanachama. Tunataka kila shilingi ya mwanachama iendeshe nini? Chama, kama ambao baadaye nitafafanua baadaye vyanzo vipya vya fedha ndani ya chama kwa mujibu wa mgombea wetu wa mwenyekiti ndugu Lissu. Tunataka kwamba watu waiamini taasisi. Hasa ukianza kutuambia mtu mmoja anaweza katoka tu alikotoka kwa sababu amekunywa amelewa, akaanza kusema kwamba mtu fulani kwenye kamati kuu ndio anahusika na nini? Na fedha za chama. Je, hiki chama kitaaminika na mtu yoyote kama taasisi? CAG atakapokuja atatuamini kwamba hizi hesabu tunazompatia zikague ziko sahihi? Kwa hiyo nitaka wanachama wa CHADEMA pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mjue kwamba hii taasisi ni imara, imejiwekea misingi yake ya namna ya kuandaa taratibu zake za kifedha, lakini tuna watu wachache ambazo ni wahuni ambao wanadhani labda wanamsaidia mwenyekiti kwa kuongea uongo au kwa kutoa taarifa za uongo ambazo hazina msaada wowote kwa taasisi na wala wao wenyewe binafsi haziwasaidii chochote. Kama ambavyo Mheshimiwa Lema amesema, baada ya watu kufanya fact checking wamegundua kwamba yote aliyoyasema Wenje ile siku ya jana ni ya uongo. Na tuishie hapo ndugu zangu. CAG anapokuja kukagua huwa tunaandaa hesabu. Tunapompatia hesabu, hiki chama cha siasa ni taasisi ya umma. Hata wewe ukitaka kwenda kuziona kwa msajili pale unaambia naomba vitabu nione hawa CHADEMA kwa nini wamepata hati safi. Na mimi nimekaa hapa kwa miaka 5 kama mjumbe wa kamati kuu, tumepata hati safi kwa mfululizo. Hakuna popote ambapo tumesema kuna michango ambayo ni fake au kuna hela ambazo zimeingizwa hazikuwa accountable au kuna matumizi ambayo hayakujulikana. Na kwenye michango yetu kwenye kanuni za fedha tumeweka kwamba revenue au mapato yanatokana fees and subscriptions, Fees ni ada za wanachama na michango. Kuna grants and donations ambazo ni misaada kama hizo, kama Join the Chain ina follow katika hilo swala la nini, la grants maybe or donations tunaweza tukaiweka huko. Then kuna contributions na other income. Hivyo ni vyanzo vinne vya mapato ya ndani ya chama ambavyo tumeviweka hata kwenye hesabu zetu za chama. Kwa hiyo ukituambia kwamba hizo anazimiliki Mheshimiwa Lema ni kitu cha kushangaza ndugu zangu, na ningeomba kama tusisitize, mnavyoitwa kuwa muulizeni. Kwa hiyo hiki chama chenu inaona kwamba kama mtu mmoja ana hizo taarifa za fedha, inakuwaje, mnaendeshaje chama? Kwa hiyo ina taarifa za fedha moja anazo Lema, zingine nazo labda atakuwa nazo nani sasa, labda Mnyika, zingine atakuwa nazo labda sijui Mrema, sijui zingine atakuwa nazo Kigaila, zingine atakuwa nazo Salum. Tunaweza kuendesha taasisi namna hiyo ndugu zangu? Tunaweza tukapata hati safi ya ukaguzi wa mahesabu ya chama kwa utaratibu huo ndugu zangu? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tufike mahali tuiheshimu taasisi na tujue kwamba chama kinaendeshwa na kanuni na sheria na taratibu ambazo tumejiwekea, na hakuna namna yoyote ambapo mtu ambaye hana hiyo taaluma ambayo kwenye chama hawezi au taaluma yake haiwezi kukisaidia chama, hawezi na haruhusiwi kuja mbele ya vyombo vya habari na kudanganya umma. Sasa ndugu zangu, nimalizie tu eneo moja kwamba pamoja na hayo niliyosema, kumekuwa na tuhuma chache ambazo zimejitokeza wakisema, oh, unajua Join the Chain kuna michango ilikuwa inaenda kwenye akaunti tofauti. Naomba nilifafanue hilo ndugu zangu. Ukurasa wa 123 wa katiba yetu unasema hivi: michango yoyote ya wapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Narudia tena, michango yoyote ya wapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Sasa kumekuwa na maneno maneno vinasema, oh, unajua kwenye Join the Chain kulikuwa na hela ziliingia kwenye akaunti fulani. Sasa wakati wa kutoa ufafanuzi ni kwamba katiba inaturuhusu kama alivyosema hata Mheshimiwa Lema kwamba kuna watu wanakuwa na urafiki moja kwa moja labda na Mheshimiwa Lema au na Mheshimiwa mwenyekiti, asipokuwepo hawezi kufanyaje kupeleka huo mchango. Sasa katiba ili provide hiyo kwenye ukurasa wa 123 kwamba je, kama mimi nafahamiana labda na mfanyabiashara fulani hataki awe public, nikaenda nikachukua mchango, ni kosa kwa sio kosa, kwa sababu katiba inaruhusu. Lakini wakati wa zoezi la Join the Chain tuliweka namba za simu ndugu zangu, kwa wale ambao mnakumbuka, tuliweka namba ambayo imeandikwa pale Chadema HQ, lakini kuna namba ambayo inasemekana kwamba ilikuwa inafanya inapokea michango. Swala la kujiridhisha ni kwamba je, huyu mtu aliyekuwa anakusanya michango anaingia kwenye kundi hili la michango kwamba ni mtu mahususi kwa mujibu wa katiba yetu? Hilo ndio lingekuwa ni swali ambalo pia labda ofisi ya katibu mkuu ingefanyaje, ingelitolea ufafanuzi kuliko likaonekana kwamba ni la utapeli au si wamefanyaje, kuna namba feki imefanyaje. Hapana, kwa sababu katiba inatoa hiyo ruhusa. Lakini je, huyu mtu ameruhusiwa na katibu mkuu? Kwa ni swala ambalo ningeomba katibu mkuu labda atalitolea nini, atalitolea ufafanuzi. Sasa huko tunakoelekea ndugu zangu kwenye uchaguzi wa kesho kutwa, kwa dakika moja tu, mheshimiwa mgombea wetu amezungumzia swala la fedha na rasilimali za chama. Nitanukuu kidogo paragrafu moja kwa sababu kuna mambo maeneo sita ambao tunataka kwenda kuyaboresha baada ya uchaguzi kuisha siku ya Jumanne, ambapo tunahakika kwamba mheshimiwa Lissu anaenda kushinda kwa kishindo kabisa. Anasema hivi, chama chetu pia kinahitaji kwa swala la fedha na rasilimali za chama. Anasema hivi Mheshimiwa Lissu kwenye hotuba yake aliyosoma kwenye Mlimani City, chama chetu pia kinahitaji utaratibu mpya na bora wa kutafuta, kusimamia na kutumia fedha na rasilimali nyingine za chama. Kwanza, tunahitaji kuunda idara au kitengo ambacho kitakuwa na jukumu moja kuu, kutafuta fedha na rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za chama. Utaratibu wa kutegemea mtu mmoja kuwa mtafutaji mkuu wa fedha na rasilimali za kuendeshea shughuli za chama ni wa hatari na unatengeneza utegemezi usiokuwa na afya au manufaa yoyote kwa chama. Aidha, utaratibu huo unaibua maswali mengi yasiyopendeza kuhusu umiliki wa fedha na rasilimali hizo na uwazi na uwajibikaji katika matumizi yake. Na pili, tunahitaji kutengeneza utaratibu bora zaidi wa mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama kwa kuzingatia mazingira na mahitaji halisi ya chama. Sasa hapo kwenye kutafuta fedha, ndugu zangu, ndio tukasema kwamba sisi ambao tunataka Mheshimiwa Lissu akabidhiwe kijiti, kuna maeneo ya kuboresha. Kwa mfano, eneo moja ndio amezungumzia Mheshimiwa Lema, namna gani ya kutumia TEHAMA kama chanzo cha nini, cha mapato ndani ya chama. Amelifafanua vizuri Mheshimiwa Lema, sidhani kama hilo Natakiwa kulirudia. Lakini lingine ni accountability za michango. Mheshimiwa Lissu alifafanua kwamba tunataka pale ambapo wewe umekusanya mchango. Kwa mfano, tumeenda labda kwenye operation labda kanda ya Ziwa, tukafanya mkutano, tukakutana na wadau. Ile hela ambayo wadau wametupa pale, kwa sababu labda Mheshimiwa Lema anafahamiana na huyo mtu, au labda ni mheshimiwa alienda pale akakusanya ile hela, je, anaingizaje ndani ya chama? Kwa hiyo badala ya kwamba kila mmoja bana, wewe umepata 200,000, wewe umepata 500,000, basi weka mafuta, endelea. Tuna consolidate vipi? Tunaboresha vipi ili ziingie ndani ya mfuko mkuu wa chama? Zikishaingia ndani ya mfuko mkuu wa chama, iwe sehemu ya budget sasa ya operation ya nini za chama. Hayo ni maeneo ambayo tunaweza tukaboresha. Lingine ambayo tunaweza tukaboresha ni matumizi pia, hata kama kwenye nini, kwenye matumizi. Kwa mfano tunapata vikashifa vidogo vidogo kwenye uchaguzi. Kwa mfano wajuzi wa mheshimiwa mwenyekiti wa BAVICHA hapa wanasema kwamba zile fedha zilizokuwa zinagawiwa kule chooni zilikuwa ni za posho za wajumbe. Sisi tunasema pamoja na mapendekezo hatuyatoa wengine tukiwa kwenye kamati kuu kwamba TEHAMA, dunia sasa hivi imefika mbali sana, na chama kama CHADEMA kina akaunti ya M-Pesa. Wajumbe wameshafika makao makuu, wamesha saini daftari la mahudhurio tayari. Unajua kabisa wajumbe wa mkoa fulani wako watano, ni fulani na fulani, wameshafika wamesaini. Una haja gani ya kwenda kubeba box la hela kwenda nao ukumbini wakati una akaunti ya M-Pesa ambao ukienda benki ukaambia NBC niingizie 150,000? Asanteni ndugu wanachama. Tunataka tuondoke kabisa huko. Hatutaki kuchafua watu wanachafua chama makusudi kwa ajenda zao. Ndio maana mapendekezo tunakuja nayo. Hatutaki tena watu watuambie chama ni cha rushwa wakati tunapinga rushwa. Kwa hiyo tunataka kwamba kama wajumbe wa mkoa fulani wanatakiwa gawe milioni 1, tunatoa standing order benki inaingia kwenye akaunti ya M-Pesa ya chama, hawa watu wanatumia kwenye simu zao moja kwa moja. Evidence ya kwamba amefika inatosha kabisa kwamba alifika tukamlipa. Kwa sija kituuliza tunasema haya malipo yalikuwa ya wajumbe hawa ambao wamesema, tumemaliza, tumetoa evidence. Asante ndugu wanachama. Sasa hatuwezi kuendelea kukichafua chama kwa sababu huu mwanya wa kumove na cash ndio unapave way kwa haya mambo ambayo tunazungumza. Watu wanapenda wewe atembee na hela, wafukuzane, wafanye nini, na yeye ndio hapo hapo apige, afanyaje. Kuanzia Jumatano tunawaambia baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda, haya mabadiliko yanaanza kuwa effected haraka sana. Na mimi nawaonya watu walioko makao makuu pale waliozoea mianya ya kupiga piga sikufanyaje, mwisho ni Jumanne baada ya Mheshimiwa Lissu kuwa mwenyekiti wa chama. Lingine la mwisho ndugu zangu, ni budget, kwamba baadaye tutataka pia budget yetu imekuwa na changamoto kwamba wakati wa kuandaa budget tunataka tutumie budget kama chombo cha kucontrol operation za chama. Sasa hizi tunakwenda tu, yani tuna operation mahali fulani bana, kutakuwa naye tutaenda mkoa fulani kata budget actual tumefikia wapi, tumekagua, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni eneo pia ambalo tumeongea na mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Lissu amesema lazima tuhakikishe kwamba kila item ina budget kiasi kiasi gani, actual yake ni kiasi gani, variation imekuwaje na sababu za variation. Haya tunaenda kuyatekeleza pia kwamba tutumie budget kama chombo cha kudhibiti matumizi ndani ya nini, ndani ya chama. Matokeo yake au manufaa yake yatakuwa ni makubwa kuliko ambavyo tunaona saizi ambapo tunakimbizana tu. La mwisho ambalo ningezungumzia pia ni la uwekezaji, kwa sababu idara ya pale makao makuu imekuwa zaidi kwenye matumizi zaidi. Kutafuta vyanzo imekuwa ni ngumu. Moja wapo la eneo ambalo tunafikiria kwamba ni kuimarisha vyanzo vya pesa kupitia uwekezaji. Kwa mfano, tumechukua labda ruzuku yetu ya milioni 100 kwa mwezi saizi. Tukasema chukua milioni 200 labda ya miezi miwili mitatu. Tukanunua labda hati fungani. Tukasema hati fungani hizi tunapata riba labda 15%. Wanasema tuna machi, tunalinganisha matumizi yetu yajayo, baadaye hela ikae tu kwenye fixed account pale benki, riba ya benki ni 5% si 6, lakini hati fungani ni 12%. Tunataka tuje na mawazo namna gani tunaweza kuwekeza rasilimali za chama zikaweza kusaidia chama badala ya kumtegemea mfadhili mmoja. Na uzuri ukishanunua hizi hati fungani, unaweza baada ya kukopa kwa mtu mmoja, unaweza ukazitumia hizo kama dhamana ya nini, ya kwenda kukopa. Na hii tutaongea pia na bodi ya wadhamini wa chama chetu, kwa sababu mali zote za chama ziko chini ya bodi ya nini, ya wadhamini, kwamba mturuhusu kama uongozi mpya unaokuja, namna gani tutaboresha vyanzo vya mapato mbalimbali ndani ya chama. Nyie bodi ya wadhamini tutawaletea mapendekezo, mtupe go ahead tujue tunafanyaje. Likiwemo pia la mwisho la kudhibiti pia rasilimali, kwa mfano magari, ofisi za chama. Kuna kwa kunajitokeza pia, unakuta mwanachama labda amejitolea, ametoa shamba lake, ametoa nyumba, imekuwa ofisi ya chama. Kuna alikuwa mbunge labda, anapotoka tu ananyang'anya tena anaondoka na mali yake. Sasa kuna mahali ambapo tunataka tudhibiti kwamba mtu akitoa hii ni mali ya chama, tunajua iko kwa jina la nini, la chama. Akiondoka amekufa, inabaki na kwa nini, ni ya chama.
Sio kwamba akiondoka kwenye chama amekufa basi na yeye anaondoka na nini? Na mali ile ambayo amekiachia chama. Tuna mifano mingi ambayo tunataka tuende tukaboreshe. Kwa hiyo hatusemi kwamba hatuna mapungufu, ndio maana nazungumza kwamba tunataka tukadhibiti pia kwamba bodi ya wadhamini tuiambie tuna mali kwenye kanda fulani, tuna mali na hii, ziko kwa jina la chama, kwa sababu saizi pia kuna taarifa ambazo zipo chini kwa chini zinasema kuna baadhi ya mali zinatoka nje, sio misaada inakuja kwa majina ya watu, sio na nini. Kwa haya ni maeneo yote ambayo tutakafanye tukayaboreshe kwenye uongozi unaokuja kuanzia Jumatano ijayo. Nikushukuru Mheshimiwa Lema kwa mkutano wako. Nadhani kwa ufafanuzi huo, labda kama kutakuwa na swali nitakuja baadaye kwa sababu bado wewe unaendelea. Nashukuru sana kwa sasa niishie hapo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwaitenda kwa ufafanuzi wako, na hapo awali Mheshimiwa Lema ameongea kwa uzuri sana. Tumepata ugeni wa mwenyekiti mpya wa Baraza la Vijana wa CHADEMA, yani BAVICHA, Mheshimiwa Deo Mahinyila ambaye yeye ni wakili msomi. Kaka, karibu utoe neno kidogo.
Mheshimiwa Goldbess Lema, mwenyekiti mstaafu wa Kanda ya Kaskazini na viongozi wote meza kuu na ndugu zangu wanahabari, habarini za mchana. Mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila. Nimepata bahati siku chache zilizopita kwa vijana wenzangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kunichagua kuwa mwenyekiti wao wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Tanzania. Nina mambo mawili ambayo natamani kuyasema siku ya leo, kwa sababu cha kwanza labda niseme kwa nini nimekuja hapa. Mheshimiwa Lema, tumekusikia kwenye mazungumzo yako ya awali na wanahabari. Tulikusikia na kukufuatilia kwa makini. Kwa kilichotufanya tuje hapa ni kwamba tunaunga mkono ulioyasema, sio jambo lingine. Na hilo lazima lifahamike kwamba vijana wa CHADEMA, mtu yoyote ndani ya chama au nje ya chama ambaye tutaona maono yake yanahusiana na yanatamani kukiona chama hichi kiendelee kuwa hai miaka 30 mingine, mtu huyo bila kujali yukoje tutamuunga mkono. Kwa hiyo kaka yangu Lema, naomba tu nikwambie, kesho ikitokea ukaja na maono mengine ya kuifanya CHADEMA isiwe hai miaka 20 mingine, sisi BAVICHA tutakuwa wa kwanza kaka kukupinga hadharani. Kwa sababu sisi BAVICHA tuna maslahi makubwa sana na hiki chama. Tunatamani hii CHADEMA, kwa sababu imebeba matumaini ya Watanzania, iendelee kuwa hai miaka 30 ijayo. Sio wengine hatujawahi kuwa wabunge kama wewe. Sisi wengine hatujawahi kuwa na chochote kwenye hiki chama. Tuko kwa sababu ya cause. Kuna mambo tunayaamini katika hiki chama. Hatuna manufaa yoyote binafsi na CHADEMA. Vijana wa CHADEMA ndio wahanga wakubwa kwenye hii taasisi. Wakina Soka wenzetu wako wapi? Wakina George Sanga wamekaa magerezani. Kwa hiyo vijana wa CHADEMA tumekuwa tuna maumivu makubwa, kwanza ya kutoka kwenye mamlaka za taifa hili, lakini pia tuna maumivu makubwa hata ya kutoka ndani ya chama, kwa sababu sisi ndio tunaotundika bendera, sisi ndio tunaokunja ngumi haswa kuliko wengine. Kwa hiyo tuna wivu mkubwa na hiki chama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lazima tukubaliane kwamba tumekuja hapa kwa sababu hiyo. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ni sahihi kwamba chama cha siasa kinahitaji watu kabisa kabisa, kinahitaji watu tena wengi. Lakini sisi tunaamini pamoja na kwamba chama cha siasa kinahitaji watu, watu ambao kwa chama kama CHADEMA ambao tutawaona hawana nia ya kukifanya chama hichi kiendelee kuwa salama, au watu ambao watakichonganisha chama hichi na Watanzania, hao watu sisi BAVICHA tutakuwa wa kwanza kuwasema sirini kwenye vikao vya chama, lakini pia tutawasema hadharani, kwa sababu watu hao kama hawana nia ya kutaka chama hichi kiendelee kuwa salama, wanataka kife, na sisi BAVICHA tutakuwa tayari kuwakumbatia watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima tu tukubaliane, kwa sababu muda ni mfupi hapa, mpaka tarehe 21 tuna jambo la uchaguzi. Baada ya tarehe 21, miongoni mwa kampeni au operation ambayo tutakuwa tunayo sisi BAVICHA ni kuhangaika na dalili, sio tu udalali, yani hata dalili za udalali ndani ya chama chetu. Hilo tutalifanya kwa vitendo. Vijana wengi wanahitaji mabadiliko, na hii nilisema mimi hata wakati naomba kura. Vijana wengi wanahitaji mabadiliko ndani ya chama chetu, na ndio maana mtu yoyote tutakayemuona na maono ya kimabadiliko, sisi lazima tutamuunga mkono. Kwa hiyo ni sababu nyingine ya kwa nini leo tumefika hapa. Tarehe 21 tuna uchaguzi. Jambo la pili, tumeshuhudia mambo kadhaa yaliyotokea kwenye uchaguzi wa BAVICHA. Sasa naomba kutumia jukwaa hili Naomba kutumia fursa hii kuwaambia vijana wote wa CHADEMA Tanzania nzima kwamba uchaguzi huu sio tu uchaguzi wa kutafuta tu kiongozi mtu. Huu ni uchaguzi wa kulinda maslahi ya taasisi yetu, huu uchaguzi wa kulinda imani ya Watanzania. Sababu sisi wengine tumezunguka, tumezitafuta kura kwa mfano za vijana. Mimi nimetafuta kura za vijana Tanzania nzima, na nilisema hadharani kwamba vijana wanamuunga mkono Mheshimiwa Lissu. Ndo ukweli. Yaani huo unataka utaki, ndo ukweli. Nafahamu wako vijana wenzetu wengine wenye maoni tofauti, lakini tumekubaliana nao na tumewaambia tutaheshimu maoni yenu, lakini tutayasimamia maoni ya vijana wengi. Wengi wamesema wanahitaji mabadiliko na wanayasimamia. Kwa naomba kutumia fursa hii kuwaambia vijana na viongozi wote wa BAVICHA, kwa maana ya viongozi wa BAVICHA kanda, wenyeviti wa BAVICHA kanda na wenyekiti wa BAVICHA mikoa yote Tanzania nzima, kwamba waandae utaratibu, na kwa yeyote atakayeweza kuja Dar es Salaam waandae utaratibu wao binafsi. Tarehe 21 sisi vijana wa BAVICHA tuwepo Dar es Salaam kushuhudia chama chetu kikiandika historia mpya. Sio uongo, uchaguzi wa BAVICHA ilikuwepo rushwa, ilikuwepo rushwa, ilikuwepo ndio. Sasa ni lazima vijana wa BAVICHA tuwepo siku hiyo pia. Kama tutashindwa kuwazuia, basi angalau tuzikalili sura za watakao kuwa wanagawa rushwa. Lakini pia tuna majukumu mengi ya kufanya. Hiki chama ni chetu. Tuje Dar es Salaam tuwapokee wazee wetu, wajumbe, tuje tusaidie hata kufanya usafi kwenye maeneo ambayo hiyo mikutano itafanyika, kwa sababu sisi ndio nguvu ya mabadiliko. Kwa hiyo kwa yeyote atakayeweza, kijana wa CHADEMA, siwahakikishii kwamba nitawagawieni posho. Hatuna hiyo posho. Kama ambavyo tumekuja kwenye uchaguzi wetu wa BAVICHA bila kupeana posho, bila kupeana sui kitu gani, kila mmoja alifika kwa njia yake aliyojua. Ukiweza kujiongeza kwa namna yoyote kufika Dar es Salaam na kujua utaishije, wewe fika Dar es Salaam. Mambo mengine tutayafanya tukiwepo hapa Dar es Salaam, lakini jukumu kubwa ambalo sisi tunataka kuja kulifanya ni kuwa sehemu ya historia hii ndani ya chama chetu, kuhakikisha nini kinakwenda kufanyika na ambacho tunatamani kifanyike, kifanyike kwa haki na sio jambo lingine lolote. Nimesikia kuna kauli za CCM zipo na zinasemwa na sijui wanaozisema wana maana gani. Unakutana na mtu anakuambia uchaguzi ukiisha hamna kuhama chama. Kwa nini useme hamna kuhama chama? Na nani kakwambia nataka kuhama chama? Unataka kumfanyia nini huyo unayemwambia asihame chama? Hizi sio kauli za kichadema. Wote tunajua. Na hakuna mahali kokote tulikosema tunahama chama. Nani anahama chama? Hakuna atakayehama chama. Lakini tuache hizi kauli hizi za kuchokonoana. Huyo unayesema asihame chama unataka kumfanya nini? Hiki chama kinaongozwa kwa sheria na taratibu. Na sisi vijana wa CHADEMA tupo, tutasimamia hii katiba. Yoyote ambaye tutamuona anaenda kinyume na maono ya hii taasisi, kwa sababu hii taasisi sisi tuna wivu nayo wa hali ya juu sana. Pengine tunaweza tukawa hatuna manufaa yoyote binafsi na hii CHADEMA, manufaa binafsi. Sisi vijana wa hiki chama, wazazi wetu wanatuambia kwa nini mnakikumbatia, kwa nini mnapenda hayo mambo ya CHADEMA? Hakuna kijana haambiwi hivyo kwao. Lakini sisi tuna mambo ambayo tunayasimamia. Kwa hiyo mimi nawasihi sana vijana wenzangu, tufikeni Dar es Salaam, na hata mtakaoshindwa kufika Dar es Salaam, huko mtakako kuwepo, tuombeeni tutakao kuwepo Dar es Salaam. Fanyeni lolote ambalo mnahisi linaweza likamfanya Mungu akasikia na akasimama na sisi kwenye hii safari tulionayo. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana ndugu zangu.
Asante sana wakili msomi Deo Mahinyila, mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA. Mheshimiwa Lema, karibu kwa mara nyingine.
Mheshimiwa waandishi wa habari, nataka tumalizie kwa kusema kwamba na mimi natoa wito kwamba wanachama wetu wote wakunja ngumi, natoa wito kama mkunja ngumi, wanachama wetu wote wa mikoa yote na kanda zote, wale ambao sio wajumbe, huu ni uchaguzi wenu, karibuni Dar es Salaam. Hakuna posho, mtalala wapi, mtakula wapi? Njooni kwa maelfu, njooni msubiri kiongozi wenu atakayeshinda, msherekee ama mshangilie pamoja naye. Nawaita watu wa Arusha wote, Kilimanjaro, Tanga, Ruvuma, Rukwa, Singida, Kagera, Mwanza, Geita, Mpanda, Katavi, Iringa, Njombe, kote Wanachama wetu wote wote, wanawake na wanaume, mtakuja mtalala barabarani sijui, mtakomaa bila msosi, mtafunga sijui, lakini kuweni hapa Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi wa kesho kutwa, ili kama kuna taasisi yoyote kutoka nje inataka kuingilia na kuharibu uchaguzi, tuwepo kundi la kutosha la tuonekane kwamba tuna interest na uchaguzi. Kwa hiyo nasihi sana. Lakini vile vile mimi simfahamu Abduli, sijawahi kukaa na Abduli, ila naomba nimuombe ili ombi rasmi. Mimi ningefurahi pia kama ningekuwa mtoto wa rais, na kuwa mtoto wa rais ni heshima kubwa sana. Nilimsikia Wenje Abduli, mtoto wa Rais Samia, nilimsikia Wenje anasema huyu ni muungwana sana, ni mtu mzuri sana, na kuomba kipindi hiki akikuomba hela ya mafuta usimpe. Najua wewe ni rafiki yake kama alivyosema, usimpe, na anakufanya heshima yako inakuwa ndogo. Wewe ni mtoto wa Rais Abduli. Mama yako amepata bahati ya kuwa rais. Mtoto wa rais ni wewe, ni executive boy. Maana yake unatakiwa umsaidie mama yako kulinda heshima ya urais. Abduli, unatakiwa ukipita mahali watu waone utakatifu, wasione maneno mabaya, na kuhusia mimi kama kaka yako. Na ukipita mahali watu waseme angalia mtoto wa Rais Samia yule alivyo na nidhamu. Unasemwa sana kwenye mitandao, unasemwa huku sana. Haya maisha ya urais huwa ni temporary sana, na hata hao wanaofikiri ni wapambe wako leo, baadaye mambo yakija kubadilika huwa ndio wanakuwa mashahidi. Tumeona sehemu mbalimbali duniani. Nikuombe usizungukwe na watu walevi walevi. Mama yako ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una respect ya kukeep, una respect ya kuweka, una nidhamu ya kuitunza kabisa kabisa, una nidhamu ya kuitunza. Na mimi nikuombe kabisa, nikuhusie kama mdogo wangu Abdul, narudia tena, muepuke Wenje, muepuke Wenje. Tena akikuomba mfano hela kipindi hiki, muitie polisi. Na sisi watu ambao ni waropokaji tunataka kumsaidia mama yako, kwa sababu akiwa anafanya makosa kama rais tukapiga kelele, ataona makosa, atarekebisha, nchi itakwenda mbele, na nchi ikienda mbele mama yako atapata thawabu. Kwa hiyo wapiga kelele wa upinzani wazuri kimsingi wanamsogeza hata mama yako karibu na ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuomba sana, ukimwona na kupigia simu usipokee simu yake tena, kwa sababu nilikuona amekusifusifu kule. Usikubali jina lako likatajwa kwa ubaya. Heshima ulionayo ni kubwa sana kuwa mtoto wa rais, na mimi sina wivu na wewe kuwa mtoto wa rais. Nataka Mungu akubariki, lakini mkimbie Wenje. Ameharibu jina la mama yako, ameharibu jina lako. Wenje amekuwa ameleta shida kubwa katika familia yenu. Waandishi wa habari, nisema nimalize hili kwa sababu ni jambo muhimu sana. Mimi simjui Abduli, namuonaona tu, lakini nisema nimuhusie. Sasa mahusia mengine yanaweza kawa kinabii kama atakata, usimpe Wenje hata shilingi moja Abduli. Nilimwona na kusifu zipo. Asanteni sana.
Asante, asante Mheshimiwa Lema. Tunaingia session ya maswali sasa. Maswali angalau mawili kwa mtu mmoja, yasizidi mawili. Swali moja na nyongeza, alafu naona mpo wengi. Karibuni kwa maswali. John, karibu.
Asante. Bwana Lema, umewaita wanachama wa Chadema waje Dar es Salaam, waje kushuhudia uchaguzi na yani ikitokea kuna jambo linataka kufanyika baya wazuie. Sasa watu wengine watasema uchaguzi ule unawahusu wajumbe. Wewe kuwaita wanachama nchi nzima waje Dar es Salaam unaweza kutafasiriwa kwamba unaandaa kikosi cha kuja kufanya fujo endapo matokeo hayatakuwa in favor of your side. Swali la pili kuhusiana na masuala ya Join the Chain. Kwenye makaratasi ya Join the Chain tunaona namba mbili za simu ambazo ni za Voda ambazo ndo zilikuwa zinatumika kuchangisha michango. Namba moja imeandikwa Chadema HQ, namba ya pili inaitwa Somebody Laser. Na hizi namba zote zilikuwa zinapigiwa chapuo na viongozi wenu wakuu waliokuwa wanaongoza hii Join the Chain. Kwa nini hii kwanza tunataka kujua hii namba mpya, hii namba ya Laser ni ya nani na ilifikaje kwenye Kwenye utaratibu wa kwamba ichangiwe, kwa sababu tumeona kwenye vizibao vingi vya watu wamevaa ndio ilikuwa inapigiwa debe. Hizi namba imekuwaje?
Okay, nijibu hilo ama kuna lingine jamani? Ama
Karibu.
oh, wewe John, wewe unapendaga sana kuleta hivi. Lienda, huwa ni lazima ukimaliza press unajibu maswali.
Inapendeza.
Okay. Oh. Okay, kwa nini nimewaita wanachama wetu waje washerekee mshindi? Full stop, waje washerekee mshindi. Angalia chama chetu kilivyofanya kazi nzuri ya siasa katika kipindi hiki ambako kumekuwa na chaguzi za CHADEMA hasa za kitaifa zilivyoanza. Nyie ni mashuhuda. Nyie ni mashuhuda kwamba CCM wamepotea kabisa. CCM wamepita pita sana mpaka kubebea watu, kupeleka watu kwenye matreni, kupeleka wana mkutano mkuu, Wana mkutano mkuu sio kutafuta makamu mwenyekiti. CCM hauoni mahali popote, wamepeleka wasanii wote nchi nzima. Wamepeleka wafanyabiashara wote wakati na wakubwa nchi nzima Dodoma. Wajaribu kutengeneza hype, lakini hiyo hype hakuna, sio? Sasa kama CCM inaalika nchi nzima wafanyabiashara, na mimi kama mkunja ngumi sina nafasi yote ndani ya chama kabisa kabisa, kama mkunja ngumi nawaambia mimi sasa kama mwenyekiti wa wakunja ngumi kwa mfano, waje wananchi wasubiri mshindi, akishinda Mbowe. Na nimeona leo mwenyekiti Mbowe amesema kwamba atakapomaliza masuala haya ya uchaguzi, kama akishinda yeye atatengeneza tume ya usuluhishi na upatanishi. Pengine haitahitajika sana kwa sababu akishinda yeye anakuwa mwenyekiti, kazi ifanye nini? Kazi inaendelea. Sasa mimi niseme hivi kwamba kama ambavyo tunahamasisha wanachama wetu mahali popote, ukiwa na wanachama 20,000 pale kwa mfano, wanasubiri, wanaimba, wanakesha, wanaimba, impact yake kuelekea uchaguzi itakuwa ni impact. Kwa hiyo hili ni tendo la kisiasa, na kimsingi ni kwamba kwani kuna mpango wa wizi? Hamna mpango wa wizi, mimi nachojua. CHADEMA haiwezi kuwa na mkakati wa kuiba kura zao wenyewe kwa sababu atashindana na Chama cha Mapinduzi. CHADEMA itasimamia uchaguzi kisawasawa. Nafahamu sasa hivi hata timu ya Mheshimiwa Lissu inahakiki mpaka majina. Kwa hiyo itakuwa uchaguzi huru kabisa. Na nasisitiza kwamba uchaguzi huru sio siku ya kupiga kura, ni process. Kwa hiyo wanachama waje wa kutosha, waje wa kutosha. Na watu wa serikali waje wawepo. Wawepo. Na watu wa serikali wakiona wanachama wengi zaidi ya 15,000 20,000, wanaweza wakawaambia pengine wale CHADEMA wanapendana sana, tuwaache waendelee. Na hiyo kauli tunaitegemea sana itoke kwao, tuwaache waendelee. Sasa kuna issue ya namba mbili za simu. Mimi nilikuwa sielewi hili jambo, nimeona kwenye social media na sikutaka hili jambo liibuke hapa kwa sababu ya, lakini huyu alikuwa kwenye Remigius alikuwa kwenye technical team ya IT. Nitakupa ulieleze kwa ufasaha ukijua kwamba vile vile tuna chama chokifanya kiwa chama bora zaidi. Karibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Goldbless. Watu wanasema mwagika, sio? Sitomwagika. Tuna taasisi ya kulinda, si ndio? Ni kweli hilo swali ulilouliza John. Wakati wa zoezi la Join the Chain, mimi nilikuwa kwenye technical team. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo navifahamu na ambavyo ni wachache wanaweza kuvijua, ila mimi navifahamu. Ila kwa sababu ya kulinda taasisi sitovitaja. Nitagusia kidogo tu kuhusu issue ya namba. Issue ya namba, kama chama tuna namba moja original ya chama, ambayo hiyo namba ni 0744 44 6969. Hiyo ndio namba original ya CHADEMA. Na hiyo namba niliisajili mimi vile vile. Ukienda pale Vodacom utakuta alama za vidole za namba hiyo ni za kwangu. Tulisajili kipindi ambacho viongozi wetu wamefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta minzi ya kuwatoa. Kwa hiyo mimi ndio nilitafuta namna gani tupate namba yenye quality, kwa sababu namba zingine zote zilishindwa kupokea hela. Kwa hiyo tulisajili tukawa naye. Wakati wa Join the Chain inaendelea, kama ulivyoshangaa wewe na mimi nishangaa vile vile, tukakuta kuna namba ya pili ndani mwake pia na imo. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo tutamuomba tu katibu mkuu kwa sababu tujui, ila kweli ipo. Kama alivyotolea ufafanuzi swala la Wenje, tutamuomba katibu mkuu pia alitolee ufafanuzi. Amesema muwe mnamuuliza. Kwa hiyo mkikutana naye mheshimiwa katibu mkuu muulizeni atalitolea nini ufafanuzi. Lakini zipo namba ambayo iko hapa ni namba feki. Sasa we, hii sio namba ya Chadema.
Onyesha vizuri.
Sawa?
Mnajiziba sura.
Hii namba iliyopigwa hapa sio ya kwetu. Sawa? Zimetembea. Hata ukiangalia kwenye picha ya mwenyekiti ile ambayo inatembea sasa hivi, yupo mdada amevaa hii t-shirt. Hii kitu si ya kwetu. Kwa hiyo mimi sina majibu. Ila viongozi wetu wenye mamlaka ya kikatiba ambayo kusoma kwenye sura ya 8.6 inasema hivi: michango yote ya mapenzi na wahisani wa chama itakusanywa na viongozi walioteuliwa mahususi kwa kazi hiyo. Sasa pengine walikuwepo walioteuliwa kwa kazi hiyo, watasema. Ilikuwa ya bahati mbaya, watasema. Ya kwangu ni hayo, ni viongozi wa mamlaka watakuja kulijibia John. Swali lako nimemaliza.
Jamani, asanteni sana. Nadhani Mheshimiwa Lema umemaliza. Kuna swali tena?
Kuna swali.
Karibu Chief.
Asante. Kwa majina naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Na swali moja, tarehe 17 mwezi wa 12, tarehe 17 mwezi wa 12 Chadema kupitia kwa katibu mkuu mlichapisha mwongozo na taratibu za
Mwaka gani? Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka gani?
mwaka 2024.
Ndio.
Chadema kupitia kwa katibu mkuu mlichapisha mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za chaguzi za ndani ya chama toleo la mwaka 2012. Katika mwongozo huo, kwenye sura ya pili katika mwongozo huo kuna vifungu viwili ambacho kimoja kinakataza kwa mgombea yoyote yule wa Chadema kujinasibisha na mgombea mwingine wa kitaifa, na kifungu kingine cha pili pia kinakataza kwa mgombea au mawakala wa Chadema kuanza kampeni kabla ya taratibu maalum zitakazotolewa na mamlaka inayosimamia chaguzi za kitaifa. Sasa swali langu kwenu, je, na hii tumeiona kwa timu zote mbili zinazokinzana. Nikisema timu mbili tunafahamu timu Mbowe na timu Lissu. Wote makundi yote mmevunja hii kanuni. Sasa mnatuma ujumbe gani kwa Watanzania kama mnashindwa kuheshimu taratibu na kanuni mlizojiwekea kama chama? Asante. Kwa kuongezea.
Mheshimiwa Lema, mimi naitwa Hilali, natokea Global TV. Nilikuwa ninapenda kupata ufafanuzi wa hivi hapa vitu vitatu. Ni kweli kwenye chama chenu mtu akitaka kugombea nafasi ya mwenyekiti ni lazima agombane na Mbowe? Pia wapo waliojaribu kugombea hii nafasi kipindi cha nyuma huko. Nyie viongozi ambao sasa hivi mnaletana zengwe, mlishiriki kuwaletea zengwe hao viongozi na hatimaye waliondoka kwenye hicho chama. Swali langu la pili, kwenye kikao cha Mheshimiwa Mbowe kile cha kwanza alichofanya pale nyumbani kwake Mikocheni, alisema anagombea hii nafasi kwa awamu ya mwisho hii miaka 5. Sasa ni kwa nini msimwache tu akamaliza miaka yake hii 5 kuliko kuendelea kumpa pressure ambayo mnampatia mzee wenu kwa sasa hivi? Swali langu la tatu, kwenye kikao cha Mheshimiwa Mbowe cha kwanza kabisa ambacho alizungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari pale nyumbani kwake Mikocheni, alizungumza akasema kwamba anagombea nafasi hii kwa mara ya mwisho hii miaka 5. Sasa mimi swali langu ni kwamba kwa nini tu msimwache akamaliza kwa heshima, zeni akawapisha nyie mkaendelea, kuliko kuendelea kumtia pressure ambayo mnamtia sasa hivi huyu mzee wenu? Hamuoni kama vile mnamfanya anazeka kwa shida sana? Swali langu la tatu, huwa mna utaratibu gani kama Chadema kwa kukumbuka mashujaa wenu waliofariki wakipigania chama chenu kwao na familia zao kiujumla? Na mwisho, familia ya Aquilini. Aquilini yule binti alifariki pale
Akiwa kwenye mishe zake tu anapita anaenda huko, bahati mbaya akamkuta yakakuta yaliyokuta. Mshawahi labda kwenda kuitembelea familia yake? Yeah, ni hayo tu hapo.
Karibu.
Okay, leta chukua hapa. Siningejibu kwanza jamani, mengi sana ama.
Nadhani angejibu alafu tutanani tutakuja.
So angekusanya yote ili kama kuna mengine yanaoana na hayo maswali aweze kuyaunganisha pamoja.
Anasema issue ya kwanza ilikuwa ni kwa nini tumeanza kama kampeni kama mwanzoni. Nadhani kampeni hatujaanza. La pili anazungumzia issue ya kwa nini tusimwache Mheshimiwa Mbowe miaka 5 kwa sababu tumeshasema kwamba atastaafu baada ya miaka 5.
Okay, nianze na la Global sio? Kuhusu campaign. Hata mimi na feelings kwamba baada ya uchaguzi huu lazima kutengenezwe utaratibu ama kanuni ziboreshwe zaidi namna ya kukampeni. Kwa mfano ukiangalia toka usaili unapofanyika na kwenda kwenye inakuwa kuna muda mchache sana, lakini unakuta kuna watu wanaanza kampeni kabla ya usaili, lakini unakuta sasa anaweza asailiwe lakini ashafanya kampeni. Na naona kuna kasoro ndogo ya kufiksi kwamba aidha usaili huo unafanyika mwanzo sana alafu itokee muda wa kampeni wa kutosha, lakini vile vile ukiniuliza mimi ningependekeza kwamba kampeni wagombea labda kama wanakwenda kwenye kanda fulani, basi labda wajumbe wanakuja kwenye ile kanda alafu zinafanyika debate, wanaongea pale. Lakini utaratibu wa sasa unakuta timu zinatengeneza call center kupigia wajumbe kufanya nini, na wajumbe wengi wanaweza kukosa nafasi ya kumjua zaidi mgombea ama polisi zake. Kwa hiyo naona changamoto ambayo sio inaweza ikawa sorted, na changamoto hii inafungua milango, ya corruption, kwa sababu when victories by any means necessary, mtu anatumia nguvu yote. Kwa hiyo nikubaliane kwamba kuna changamoto naiona, nafikiri watakaoenda, huyu ameongea hapa mwenyekiti wetu wa vijana amekutana na changamoto nyingi sana kwenye uchaguzi wake. Nafikiri watakapoenda kwenye baraza kuu chama kizima kimeona. Nafikiri nilikuwa naongea pia na Mheshimiwa Lissu, ameona ili kwamba kuna challenge ya kusoti ambayo naamini chama baada ya uchaguzi huu nafikiri chama kitaliweka sawa sawa. Kuja da je, muone kama mnaandaa istiari sio kumwacha mwenyekiti miaka 5, kwa sababu katiba inaruhusu wagombea wengine kugombea.
Na kuja mwenyekiti achukue miaka
Mwenyekiti ataachwa miaka 5 mingine na wapiga kura kama watamchagua. Kwa hiyo lakini sasa mimi wala sio mpiga kura, hata nakujibuje sasa. Lakini wapiga kura wakimuona kwa usafi, kampeni zikiwa safi ambazo hazina shida, hakuna mizengo, wakamuona anafaa kuendelea, ndio democracy. Na ndio democracy, ataendelea na miaka 5. Kwa hiyo sio hata hii ya kwamba na yeye Lissu akiona wapiga kura wanafaa, atamtoa mwenyekiti. Kwa wapiga kura wataamua kama mwenyekiti anatakiwa aendelee kwa miaka mingine 5. Wapiga kura wataamua. Hiyo nafikiri wala hatu Lissu kugombania amshushie heshima mwenyekiti hata kidogo, kwa sababu ni democratic process, amshushie heshima. Na ndio nakwambia proxy sasa wapambe. Unajua ukishamuita mtu alpha na omega, alafu ukaambiwa kwamba kuna mtu anakupinga, kuna rebellion inainuka kwa watu kwamba huyu unampingaje huyu. Lakini mimi na uhakika kabisa kwamba mwenyekiti angepata alone time mwenyewe, angepata alone time mwenyewe, na chama kikawa tu kiko independent, na chama kiko independent, hakuna proxy kutosha, mwenyekiti angeweza kufikiria kwamba angehitaji kusupport mtu mwingine kipindi hiki, kwa sababu amekuwa kwenye hii kazi kwa miaka 30. Tunasema miaka 21 lakini ya mwenyekiti, lakini miaka 30 total amekuwa miaka 30 kwenye hii kazi. Nafikiri nirudie, unaweza ukafika kwenye saturation bila kujua umefika kwenye saturation. Kwa hiyo hata yeye kumwambia achia ni kwa sababu ya hiyo salt ya kwamba amekaa muda mrefu, lakini ukweli katiba yetu imefungua huo mlango.
Amefungua mlango kwamba ukitaka kugombania hakuna kikomo cha kugombania nafasi ndani ya katiba yetu. Nafikiri hata yeye nimeona, nafikiri sasa hivi kwenye social media Mwananchi anasema kwamba yeye tena amependekeza kwamba atakapoingia pengine tufanye miaka mitatu mitatu. Nafikiri uchaguzi huu amesema tufanye miaka mitatu, tuwe na miaka miwili kujiandaa na uchaguzi. Uchaguzi huu utasababisha marekebisho mengi sana ya katiba yetu. That's what I believe. Kuhusu campaigning system, kuhusu namna viongozi wanaochaguliwa, nafikiri utarekebisha mambo mengi sana. Nafikiri jamani, maswali yameisha.
Okay, Mheshimiwa Lema, mimi naitwa Ibrahim kutokea Bongo 5. Kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine kutokana na ukabila ambao unaendelea, kwa sababu wewe mwenyewe ulikiri kwamba Mheshimiwa Mbowe mnatokea naye kijiji kimoja Machame kule Moshi mkoani Kilimanjaro, lakini pia ukasema kwamba kuna watu walijaribu kufuata baadhi ya ndugu zako wakisema kwamba mkatazeni Godbless, kwani anafanya hivi, kwenda kuzungumza hivi kama kumkana au kumsaliti mwenzake, kwani asiungane naye ili kusudi waonekane wote ni wamoja. Hebu huu mkanganyiko unaoendelea unaweza ukaweka vipi? Kwa sababu pengine unaweza kusema labda ni siasa za hapa na pale, labda anasema hivi lakini nyuma pazia bado ana ukaribu na Mbowe kwa sababu wametoka mbali sana na wote wanatokea kijiji kimoja cha Machame.
Ni nature. Hata kama nisingekuwa Mchaga, hata ungekuwa ni Mgogo, ama ni nature tu. Ni nature kwamba hawa ni marafiki, ni ndugu, wanaenda sehemu moja. Ni nature kwamba bana msupport kaka yako bana. Ni nature. Ni nature. Lakini sasa unaipima hiyo, unaipima ufollow nature ama ufollow reality na truth. Ni nature. Sasa mimi siwezi kufollow kwenye hiyo nature. Yaani mimi ukiniuliza mimi kabisa, nahisi mwenyekiti anatakiwa apumzike. Na sio kwamba ninamchukia. Na yani mimi kabisa moyoni kabisa. Kabisa hata nimejaribu kufanya, hebu Mungu hichi kitu nachokiamini ni sawa ama na niko na emka. Lakini kabisa nahisi kabisa ili chama hiki kiende vizuri kutoka hapa kilipo, mwenyekiti lazima apumzike. Mwenyekiti amekuwa mwenyekiti kwa miaka 21. Maana yake mwenyekiti amepractice siasa za amekuwa kwenye uchaguzi mikuu minne. Umeelewa? Yaani maana yake kila baada ya miaka mitano siku na uchaguzi. Maana yake mwenyekiti amekuwa kuna uchaguzi kuu minne. Minne. Sasa katika nchi ambazo zimeendelea, ukishindwa uchaguzi mkuu wa kwanza, ukashindwa uchaguzi mkuu wa pili, ukashindwa, huwezi kwenda watatu. Umeona kwa mfano Prime Minister yule Muhindi wa kule wa no, UK alishindwa Conservative ndio alichukua, sio? Alishindwa. Ukishindwa uchaguzi kwa mfano kwenye nchi ambazo ni democratic, chairman una step down. Sasa huo utamaduni hujaje kwa sababu demokrasia huko bado inakuwa inachechemea kidogo sana. Kwa mimi naona kwamba amekuwa miaka ya, naona anastahili kupumzika. Mimi binafsi. Na sio kwamba anastahili kupumzika kwa sababu anayekuja anaweza akawa bora kuliko yeye, lakini naamini kwamba anayekuja anaweza angalau akaja na different path kuliko yeye. Sasa issue hapa iko hivi. Je, huyu anayekuja ni bora kuliko yeye? Wakati mwingine ubora huo unaanza pale siku mtu amechukua kiti. Wakati ulimsikiliza mkuu wa majeshi wakati Magufuli pengine alikuwa bora kuliko watu wengine, lakini alivyoingia ndo tukajua akaanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo ni hivi, atakayekuja kwa mfano atakuwa na kamati kuu, kuna uongozi wa kanda, ana ajenda za kisiasa. Actually atakayekuja atakuwa mzuri zaidi. Kwa sababu gani? Hizi kwa mfano issue za pesa itabidi autafute umma, wanachama wamchangie. Kwa atakayekuja, kwa sababu naye sio tajiri sana, unaweza ukashangaa Join the Chain inafanya kazi kubwa sana na ikapata kipaumbele sana. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sasa hivi na uhakika kabisa kwamba mwenyekiti anastahili kupumzika kwa sababu amepractice chaguzi nne kubwa na hapa chaguzi nne kubwa. Sasa kuna hii tunasema kwamba jamani, hapa katikati Magufuli alikuja akatusumbua sana, ninakubaliana nayo, tukakimbia nchi, ameiba uchaguzi, akafanya nini, akafanya nini. Juzi hapo uchaguzi umeibiwa vile vile, na sasa tunakwenda kwenye reforms. No, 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 no election, no reforms, no election. Sasa no reforms, no election, ukiuliza mimi mkati ya mwenyekiti na Lissu, nani anaweza kaimove hiyo agenda? Nitakwambia ni Lissu. Miaka yote nyuma huko hakuna watu walikuwa wanataka mwenyekiti atoke madarakani kama CCM. This time hakuna watu wanataka mwenyekiti akae madarakani kama CCM. Mpaka Chalamila nimeona anamfanyia kampeni Anafanyia kampeni mwenyekiti, anatuambia mwenyekiti wenu ana busara. Yaani sasa sisi tuseme kwamba jamani, mchagueni Sabaya ama Makonda ana busara, itakuwa ni uongo. Mwenyekiti ana busara, amefanya kazi kubwa, sio peke yake. Naomba niweke hili jambo sawa sawa. Amefanya kazi kubwa na teamwork. Amefanya kazi kubwa na wazee, amefanya kazi kubwa na BAVICHA, amefanya kazi kubwa na wakina mama BAWACHA, amefanya kazi kubwa na watu mbalimbali, amefanya kazi kubwa na watu wa Arusha. Mwenyekiti amefanya kazi kwa kuwa supported na yeye kwa kusupport watu, ila watu wamemsupport yeye kama mwenyekiti kwa sababu yeye ni kiongozi wa chama. Kwa amefanya kazi kubwa kama teamwork. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi ya siasa peke yake. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Hata cheo ana kamati kuu. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba cheo ana kamati kuu kabisa. TLP leo ana kamati kuu. Wana kamati kuu wale na wana mkutano mkuu wao. Lakini unaona kabisa cheo amefika kwenye saturation. Amekwenda mpaka chama kinakwenda vinakuwa vyama 18, kazi yake ni kutoa matamko against vyama vingine. Kwa amefanya kazi kubwa lakini sio peke yake. Na hii msisitizo lazima uwekwe sana kwa sababu hii narrative inapotosha. Amefanya sio peke yake. Maana hata alipokuwa jela wananchi walifanya kazi kubwa atoke jela. Lissu alipopigwa risasi wananchi walifanya kazi kubwa kuchanga fedha. Kila kitu. Tulipotaka kurusha helikopta wadau walichangia pesa. Tulipotaka kufanya operation watu walitoa pesa mbalimbali. Tulipokwenda mikoani tulikaribishwa na kuku. Hii kazi imefanywa kama teamwork. Na ukiwa na hiyo concern ya kwamba kazi ya chama ni teamwork na sio mtu mmoja, huu ugomvi unaoona usingekuwepo. Usingekuwepo kwa sababu mwenyekiti angeweza kusema hivi, kwa sababu bado anataka kuwajibika, basi mimi na drop nachukua makamu Lissu kwa makamu. Alishawahi kufanya Putin hiyo. Putin alishawahi kufanya. Putin aliona kuna ndoto kubwa mbele yake hajakamilisha, sio? Putin akamwambia yule mwenzake, bana wewe gombe, katiba ikiwa inamfikisha tu Putin mwisho. Putin akasema okay, sijakamilisha ndoto mimi ya kushughulika na West. Sasa nafanyaje? Aka bana, sikiliza wewe rafiki yangu, wewe chukua urais. Walikuwa wanaelewana katika maono na ndoto. Chukua urais, mimi nikae prime minister. Watu wakaendelea kupeleka ile ndoto. Kwa hiyo ingekuwa kama ndoto ni cause, kama dream ni cause. Okay, basi wewe kuwa mwenyekiti, mimi drop hapa. Na katika vyama hivi vya kisiasa, harakati demokrasia inapangiwa hekima. Yaani demokrasia inapangiwa hekima. Uache tu demokrasia ikaamua kwenye system zenu. Demokrasia ikiamua kwenye system zenu, demokrasia inaweza ikapigwa mshiko, ikaamua tofauti. Kwa najaribu kusema tu kwamba kwa mimi nachokiona kwamba sio kwamba ana uwezo, ila akipatikana mtu mwingine kama Lissu, mwenyekiti anaweza akajivunia kazi aliyofanya kwa miaka 30 kwa sababu Lissu ata take off. Lakini akishinda, na ndio maana anafikiri ameona hata yeye anaanza kusema tukimaliza tu uchaguzi anaunda timu ya upatanishi, wa kweli, uhuru na haki. Maanake ameanza kuona kwamba anaweza akashinda akajikuta ana kundi dogo la viongozi la watu waliomchagua, lakini umma huku haupo. Juzi nilisema kwamba ukiangalia kwenye public domain unaona kabisa kwamba watu wanataka mabadiliko. Na saa nyingine wanaweza wakawa mabadiliko wanayotaka sio bora sana, lakini wanataka mabadiliko. Ndio wanataka tu mabadiliko kwamba jamani, hapa tunaona akija mtu huyu mambo yatakuwa tofauti. Kwa hiyo mimi niseme hilo, na la Uchaga nimekuambia tu ni nature tu kwamba hata wewe kwa mfano mimi ni rafiki yangu kama alivyo Boni, Boni mwenyekiti ni rafiki yake sana. Boni yeye mwenyekiti lazima awe mwenyekiti na anamfanyia kampeni. Mimi nikasema sawa, mwenyekiti is my brother, is my friend, lakini mwenyekiti pumzika kidogo. Na ndio maana nilichukua muda sana. Sasa waliokuwa wanakuja nyumbani hawaji kama sense ya ukabila. Hawaji kama sense ya ukabila, lakini sasa kakako inakuwaje? Ni kawaida sana, ni kawaida sana. Kwa sababu kakaangu hata akiwa rais, unajua kakaangu akiwa rais ama babangu akiwa rais na mimi sinakuwa kama Abdul sasa. Umeelewa? Kwa hiyo ni nature, sio issue. Lakini naomba nikemee kauli ya James Mbowe aliyotoa Twitter. Ile sio tabia za Wachaga zile. Sio tabia za Wachaga. Wachaga sio wabaguzi, na ndio maana Mchaga anaweza kaishi mahali popote duniani. Wachaga sio wabaguzi. Nenda mahali unaambiwa hivi, ukienda mahali ukamkuta Mchaga hayupo, ondoka hapo, hakuna nini? Hakuna kazi hapo. Wachaga sio wabaguzi kabisa. Wachaga wako kila mahali. Mzee Kaeli Mbowe, baba yake Mbowe, babu yake na James, ndio aliyemuunganisha Nyerere na zile chief za kina Marealle. Mwalimu Nyerere alikuwa rafiki sana na Aikaeli Mbowe. Aikaeli Mbowe.
Kwa hiyo actually zile inroad za kule Kilimanjaro, kama unajua historia ya Kilimanjaro, babake Mbowe aliparticipate kwa asilimia kubwa sana kuparticipate kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Kilimanjaro wakati huo ilikuwa ni democratic region kabisa, kama inajitegemea, na ilikubali kuingia kwenye Tanganyika. Wakina Mzee Kaeli, wakina Mariale walifanya kazi kubwa sana. Maana yake na Kilimanjaro kulikuwa wana kama bunge lao, Kilimanjaro walikuwa kama wana bendera yao, Kilimanjaro walikuwa na, unafahamu, KDC ilikuwa ni ikulu ya Kilimanjaro. Lakini wale wakina Mariale pamoja na hatua zilizokuwa walikuwa na gazeti lao, walikuwa na nini yao, kila kitu, lakini walishuka wakakubali kuunda nchi moja kubwa. Wachaga sio wabaguzi, hakuna watu wema kama Wachaga. Ukiangalia vijana wengi wanaharakati nchi nzima, utakuta vijana wa Kichaga ni wengi sana wanaopigania mageuzi wa kaskazini, wengi sana. Vyama vingi vya siasa, nenda kafanya utafiti hivi vya kidemokrasia, utakuta participant ama waliovifund wengi walikuwa ni Wachaga. Wakina Mtei waliacha kazi za maana wakagombana na Nyerere kwenda kuanzisha chama cha nini vya siasa vya upinzani, na miaka hiyo ilikuwa ni kazi rahisi sana. Wakina Profesa Shayo unakumbuka waligombania urais kipindi kile cha nyuma. Kwa Wachaga, mimi niseme kwa niaba ya Wachaga, yule ni pengine ni mtoto mdogo sana ajua habari ya Wachaga. Wachaga ni watu wema, Wachaga ni wafanyabiashara, ni Wachaga ni wakimbiza fursa, wako kila mahali duniani na sio wabaguzi. Ile kauli aliyotoa mtoto ni kauli ya kijinga, ipuuzwe, na naamini babake atamuonya. Asanteni sana.
Asanteni jamani, nadhani tumefika mwisho sasa.